Ndugu mtazamaji, ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wa Mungu mchungaji na mwinjilisti Peter Mwinamila wa kanisa la EAGT lililoko hapa Tabora mjini maeneo ya Makokola. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kutupa wakati huu. Asante tunapoenda kuyatafakari maneno yako, utusaidie na yakutufae katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo ninao ujumbe unasema mbinu anazotumia shetani ili kushindana na mtu. Mbinu anazotumia shetani ili kushindana na mtu. Nasoma kitabu kile cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasoma kitabu cha Zekaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mstari wa 5, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Nianze na maneno haya muhimu sana. Kama nilivyosema, ujumbe wangu unasema mbinu anazozitumia shetani kushindana na mtu. Na tazungumza mambo makubwa yafuatayo. Kwa nini shetani apate nafasi ya kushindana na mtu? Kwa nini nguo chafu? Lakini nitazungumza shetani jinsi ambavyo hatendi kazi mpaka apewe nafasi. Ndio maana kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sababu ya shetani kushindana na Joshua ilikuwa ni mavazi aliyokuwa amevaa ambayo Biblia inasema yalikuwa ni machafu sana. Kuna misingi ambayo shetani anaweza kuitumia kuamua kupambana na maisha ya mtu au ndoa au familia. Tumesoma habari hizi kwamba shetani alikuwa amesimama mkono wa kuume wa Joshua ili kushindana naye. Nguo chafu ni nini? Nguo chafu ni zile tabia, ni ule mwenendo, ni maisha yasiyofaa au maisha ya dhambi, vijitabia visivyofaa. Hapo ni nguo chafu. Ndio maana ya nguo chafu ambayo tunaisoma kwenye Biblia. Kwa hiyo shetani akatumia maisha mabovu ya Joshua ili kushindana naye katika maisha yake. Shetani akatumia hiyo nafasi. Naweza nikasema hivi, nguo chafu ndiyo nafasi aliyoitumia shetani ili kumshambulia. Kumbuka nimesema shetani hawezi kumshambulia mtu bila kutumia kitu. Kuna vigezo anavyotumia ili kupambana na mtu. Shetani yuko mkono wa kuume, anashindana naye. Kumbe huyu mtu alikuwa na nguo chafu.
Tunaweza tukasema kwa Joshua, shetani alitumia maisha yake. Maisha yake hayakuwa mazuri, na haya maisha yaliwakilishwa na nguo za uchafu. Shetani alipoona maisha yake yasiyofaa, akatumia kigezo hicho ili kushindana naye. Shetani ndiyo tabia yake. Shetani ukimpa nafasi atakushambulia sana kwenye maisha yako, atapigana sana kwenye maisha yako. Kuna nafasi ambayo adui shetani pengine umempa kwenye maisha yako, ambayo hiyo nafasi ndio inampa shetani kukushambulia. Joshua nguo zake zilizokuwa chafu sana, maisha yake ambayo yalikuwa ni mabovu, hayo maisha shetani akayatumia hayo kushambulia maisha yake, kushindana naye. Mojawapo ya vitu ambavyo tunashauri au ninakushauri ni kumpa Yesu maisha yako na kuishi maisha ya utakatifu, ili usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako akaanza kukushambulia. Tumeona jinsi ambavyo shetani ameshambulia watu wengi. Angalia, wakati nilikuwa na tafakari nasoma habari hizi, Biblia inazungumza shetani amesimama mkono wa kuume. Angalia Biblia yako, kitabu cha Mathayo, nikuonyeshe jambo muhimu sana ambalo Mungu alikuwa anasema nami wakati najifunza somo hili. Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Angalia Mathayo sura ya 26, alafu nisome mstari wa 64. Biblia inazungumza jambo la muhimu sana hapa. Mathayo 26 na ule mstari wa 64, Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambia tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Kwa nini shetani amesimama mkono wa kuume wa Joshua ili kushindana naye? Mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho shetani anachokifanya ni kipi? Akipata nafasi kwenye maisha ya mtu, pengine maisha yako ni mabovu, hujampa Yesu maisha yako, hauishi maisha yenye utakatifu, shetani akapata upenyo kwenye hilo eneo. Shetani huwa anatafuta eneo lenye nguvu kwenye maisha yako, eneo la nguvu. Inawezekana eneo la nguvu ikawa ni biashara yako, ndio eneo lako la nguvu. Inawezekana eneo lako la nguvu ikawa kwa watoto wako. Inawezekana eneo la nguvu ikawa eneo fulani ambalo kwa kweli linakupa furaha ndani ya moyo wako. Shetani anakuja pale kusimika hapo, na nakwambia hautatoka hilo eneo mpaka utakapogundua kwamba kuna tatizo mahali fulani. Kilichomsaidia Joshua, ukisoma Biblia, walimvua nguo zile chafu. Alipovuliwa zile nguo chafu, akavalishwa nguo nzuri. Maana yake nini? Maana yake akaanza kushughulika na tatizo, kuliondoa lile tatizo, kuhakikisha yale mavazi machafu anayaondoa ili Mungu aweze kumsaidia. Maana yake nini? Kama leo hii shetani amepata nafasi akashambulia maisha yako, usikimbilie kuombewa kwanza. Kimbilia kuvua yale mavazi ya uchafu. Kimbilia kujitakasa. Kimbilia kwanza kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. Kimbilia kwanza usafi ndani ya moyo wako, halafu haya mengine yafuate. Shetani huwa anatafuta, narudia tena, eneo la nguvu. Inawezekana adui shetani amekamata eneo fulani la nguvu kwenye maisha yako. Jitafakari, kwa nini shetani amepata nafasi, amekaa kwenye eneo fulani kwenye maisha yako? Inawezekana umempa ibilisi nafasi. Kama haujampa ibilisi nafasi, hawezi kuwa na uhalali wa kukaa kwenye maisha yako. Shetani hawezi, isipokuwa kama ulimpa nafasi Akapata uhalali wa kukaa kwenye maisha yako. Tabia yake huwa anatafuta eneo la nguvu, eneo ambalo kwa kweli lingekupa amani, lingekupa kicheko, lingekupa utoshelevu kwenye maisha yako. Anatafuta, hakaaji shetani kwenye maeneo dhaifu. Shetani anatafuta lile eneo ambalo ndio nguvu yako, lile eneo ambalo ndio ambalo lingekupa furaha. Mwingine pengine eneo lake la nguvu ni kwenye biashara yake. Adui shetani anaweka mkono wake pale, unakuta biashara haiendi. Kila ukijitahidi mambo hayaendi, kila ukijitahidi biashara haiendi. Unajiuliza tatizo ni nini? Kumbe adui shetani ametafuta, amejua eneo lako la nguvu ndio hili. Kwa hiyo dawa yake ni mzuie huyu mtu asistawi kwenye ile eneo. Na anachokifanya hicho, ukifuatilia, kuna nafasi ulimpa. Huyu anaitwa Joshua. Adui alipata nafasi kupitia mavazi yake. Tunasema adui alipata nafasi kupitia maisha yake ambayo yaliwakilishwa na zile nguo zilizokuwa chafu sana. Ndipo shetani akapata nafasi ya kumshambulia. Ndipo shetani akapata nafasi ya kushindana naye. Inawezekana kuna maisha unayoyapitia yenye vita vikali sana. Nataka nikwambie, kabla hujaenda kushughulika kwenye maombi kwamba jamani kuna mahali fulani wanafanya maombezi, shughulika kwanza na zile nguo. Kama alivyofanya Joshua, walishughulika kwanza na mavazi. Shughulika kwanza na maisha yako ya utakatifu. Shughulika kwanza na maisha yako ya utakatifu. Kama hujaokoka, kimbilia kwa Yesu Kristo. Mwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia ishi maisha yenye utakatifu. Maana unaweza ukasema nimeamua kuokoka, lakini bado hujaamua kuishi maisha ya utakatifu. Maana kuishi maisha ya utakatifu ni kuamua kwamba sasa nimeamua kuacha dhambi, nimeamua kwa dhati ya moyo wangu. Mtu mmoja siku moja hajaokoka akaanza kunitania, akasema, mama askofu, haunywi pombe, bia inaongeza damu, bia ni nzuri sana. Nikamtazama, alipomaliza kuongea maneno yale, nikamuuliza swali, nikamwambia unamfahamu mbwa? Akaniambia umri huu ni ashindeje kumjua mbwa? Akasema oo. Nikamwambia kumbe unamfahamu mbwa vizuri? Akasema ndio. Nikamwambia mbwa ulishawahi kuona lini akacheka? Lini ulishawahi kuona mbwa anacheka? Akanitazama akasema sijawahi kuona mbwa anacheka. Nikamwambia sikiliza, mbwa alishaamua kwamba mimi sicheki, niletewe nyama ya kuchoma na kula, lakini huku na unguruma sicheki. Niletewe pilau nzuri nitakula, lakini sicheki. Nilishaamua. Nikamwambia na mimi nimeamua ya kwamba sintashiriki dhambi yoyote. Nimeamua, nimefanya maamuzi, hata kama utasema ni nzuri kiasi gani, lakini nimeamua. Kuacha dhambi ni kuamua kwamba nimeamua sitendi dhambi, nimeamua sitafanya dhambi, ni kuamua. Sasa nataka nikwambie, inawezekana, inawezekana. Kuna nafasi adui shetani umempa mwenyewe. Sasa kabla ya mambo yote, tengeneza kwanza, tengeneza na Mungu wako. Badili aina ya maisha unayoishi, maisha yasiyompendeza Mungu. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Ile hofu ya Mungu ndani yako iumbike. Nilikuwa nafundisha mahali fulani habari ya hofu ya Mungu, kwamba kadri ambavyo nyakati hizi zinavyozidi kusogea, watu wanazidi kupoteza hofu ya Mungu. Watu wanapoteza ile hofu ya Mungu kwenye maisha yao. Watu wanafika mahali wanamzoelea Mungu. Watu wanamuona Mungu ni wa kawaida. Wanaweza wakafanya mambo yoyote tu bila hofu yoyote, bila woga. Na hizi ndizo nyakati za mwisho za hatari sana. Sasa adui shetani anapata nafasi, anapata uhalali wa kukushambulia, anapata uhalali wa kuchezea maisha yako. Mahali fulani nikawa nawaambia ndugu zangu, wewe ambaye Mungu amekupa, wewe ni mzazi, Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa familia. Hao watoto, hiyo familia ambayo Mungu amekupa, sikiliza ndugu yangu, hao watoto, hasa wale watoto wadogo wadogo, Mungu anategemea kutoka kwako. Wewe ndio utakayewaombea wale watoto. Lakini sasa wewe ndio umeshambuliwa na adui. Maana yake adui sasa umemwachia mpaka watoto wako wanashambuliwa na adui shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu kuna mahali shetani amepata uhalali. Amepata uhalali. Pengine Joshua yeye nguo zake zilikuwa chafu sana, maisha yake mabovu, shetani akapata uhalali wa kushambulia maisha yake. Naongea na mtu hapa, inawezekana adui shetani amepata uhalali juu ya watoto wako, amepata uhalali kwa ajili ya kukushambulia wewe, maana ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako umempa nafasi adui shetani. Shetani akipata nafasi huwa anashambulia na anakupiga kweli kweli. Kuna eneo la nguvu ambalo shetani amewekeza nguvu zake pale, eneo la nguvu. Sikiliza nikupe ushuhuda huu kidogo. Nilikuwa nafanya huduma mahali fulani, nikafanya maombezi na watu fulani pale kanisani. Hilo kanisa, mama mmoja alikuwa ni mtu bosi tu mkubwa, lakini hajawahi kujenga, hajawahi kujenga nyumba, na ana mshahara mkubwa sana, lakini hajawahi kujenga. Shetani kawekeza nguvu yake pale kwenye eneo lake la nguvu, kwenye eneo la kazi za mikono yake, kwenye eneo la mshahara wake, kawekeza nguvu kubwa pale. Kwa nini? Kuna mahali shetani alipewa nafasi. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa kuna nafasi ibilisi anapopewa nafasi huwa haingii, hashughuliki na maeneo dhaifu, anatafuta yale maeneo ya nguvu. Huyu mama anasema, mchungaji, nina mshahara mkubwa, na ni kweli niliponitajia ni mshahara mkubwa, anafanya kazi kubwa, lakini hana uwezo wa kujenga. Anasema kuna wakati fulani mpaka akachukua karibu ya milioni 10, akasema sasa nataka nianze kujenga, lakini ghafla zile milioni 10 zikaisha tu bila yeye mwenyewe kujua zimeishaje. Nyumba ya kifahari anaishi, lakini ana maisha magumu. Lakini asubuhi anapelekwa na gari la kazini, anarudishwa na gari la kazini, anatembea na gari la kazini. Watu kwa nje wanamuona ni mtu yuko vizuri, lakini kumbe adui amemkamata kwenye eneo la nguvu, amemkamata kwenye eneo la mshahara. Adui anakula mshahara wake bila yeye kujua. Maendeleo hakuna, anaambiwa ni mtu wa madeni tu, mtu wa shida, ni mtu wa huzuni, lakini mshahara mkubwa. Adui amekamata eneo fulani lenye nguvu. Ndicho shetani anachokifanya. Joshua alipokuwa na zile nguo ambazo ni chafu sana, Biblia inasema shetani akasimama mkono wa kuume, na tumesoma Mathayo 26:64, mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu. Ule mkono wenye nguvu, sasa shetani ndio akasimama mkono wenye nguvu wa Joshua. Shetani huwa anatafuta eneo, yale maeneo yenye nguvu katika maisha ya mtu, ili anawekeza pale. Amepata nafasi, na wewe ndio umempa nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Huyu dada anasema akawa katika hali hiyo. Sasa tukawa tunaomba Mungu. Mimi sijui chochote, tunaomba Mungu. Nikafundisha kwenye ile semina. Nikafundisha ile semina. Akajigundua wapi ambapo amepungua. Akagundua wapi ambako amempa ibilisi nafasi. Halafu unapompa ibilisi nafasi, wewe mwenyewe kabla ya maombezi, funga huo mlango. Funga huo mlango. Yule dada akaomba Mungu sana kwa uchungu. Ndio sasa usiku Mungu akasema naye kwa ndoto. Unajua kesho yake yule dada alikuja akawa anaongea mpaka unamhurumia. Anasema, mchungaji, nimeota usiku baada ya yale maombi ambayo umetuombea siku ya jana, nimeota usiku, nimeenda hotelini, nimeagiza samaki ya sato, samaki imekaangwa vizuri. Anasema nikailipa kwa fedha yangu mimi mwenyewe. Anasema ile nataka nianze kula tu, akaja mtu akakaa kwenye meza yangu, halafu ile meza yangu akavuta ile sahani ya samaki, akaanza kula ile samaki, anakula minofu, ananipa mifupa. Anasema ile mifupa nikawa nakula huku ananicheka, yeye anakula minofu. Alipomaliza akaondoka. Anasema ndipo sauti ikamjia ikamwambia, ndivyo mshahara wako unavyoliwa. Kuna watu wanaokula minofu ya mshahara wako, wewe unakula mifupa. Wewe unahangaika kwenye kazi ya mikono yako, unapambana asubuhi na mapema kwenda kazini, lakini kuna watu wanakula mshahara wako. Hakuna matokeo, hakuna kutoka kwenye maisha yako. Shetani anakula mshahara wako. Ndipo yule ndugu, yule dada akafika mahali akasema, ulioyafundisha nimegundua kuna mahali nilimpa ibilisi nafasi. Akaanza kueleza, kuna eneo hili nimempa ibilisi nafasi, kuna eneo hili nimempa ibilisi nafasi. Akasema, mchungaji, nafunga hiyo milango sasa, nafunga hiyo milango sasa. Nataka nikwambie, baada ya yule mtu kushughulikia yale maeneo, ninapozungumza sasa hivi Mungu amempa nyumba. Shetani huwa anatafuta maeneo yenye nguvu, maeneo yenye nguvu, mkono wa kuume wa nguvu.
Shetani anawekeza pale. Joshua maisha yake yanayowakilishwa na nguo za uchafu, shetani alipoona maisha yake yasiyofaa akatumia kigezo hicho ili kushindana naye. Ngoja nikwambie kitu hiki. Ukisoma kitabu cha Zekaria, ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Kitabu cha Zekaria kuna kitu cha muhimu sana hapo, nipasome pia. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 10. Angalia Biblia inavyozungumza hapa. Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Sikiliza, nichukue ka kipengele kaka kadogo tu. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Sikiliza pointi hii. Kwa nini umuombe Bwana mvua wakati wa masika? Wakati wa masika ndio majira ya mvua. Kwa nini uanze kuomba mvua wakati ndio majira yake? Pointi yangu ni hii. Jambo lolote la baraka ambalo pengine liko mbele yako, ombea sana jambo hilo. Hiyo ni masika yako. Wala usistarehe unasema nasubiri tarehe fulani, kuna mambo fulani makubwa yatatokea. Omba sana, iombee sana hiyo masika, maana adui yupo, adui yupo kuharibu. Kuna roho ambayo huwa inafanya vita pale mtu anapokaribia kupata. Kuna roho ambayo huwa inafanya vita kwa nguvu sana pale mtu anapokaribia kupata. Sasa wewe umekaa umetulia, unasema kuna jambo liko mbele linakuja, hakuna shida. Shetani huwa anatafuta kulivuruga hilo jambo haraka sana. Sasa wakati ambapo shetani hana nafasi kwenye maisha yako, umefunga milango yote, maisha yako ni safi, umeokoka, umempa Yesu maisha yako, umekimbilia kwa Yesu Kristo, ukaokoka, halafu sasa hakuna mlango wote ambao uko wazi kwa shetani. Sasa nenda kwenye maombi, nenda kwenye maombi, funga sasa mahali popote unajua kabisa kwamba aha, masika yangu imekaribia, aha, baraka yangu iko mbele sasa. Sasa ombea hiyo baraka. Kwa nini? Nimeandika hapa hivi, kila hatua ya mafanikio yako kuna kizuizi cha shetani mbele yako. Sasa wewe unafika mahali maisha yako ni machafu, hujaokoka, au umempa ibilisi nafasi, ameanza kukushambulia. Nataka nikuambie, kwenye hatua za mafanikio yako utakutana na vizuizi vizito sana vya adui shetani. Ukisoma kitabu cha Tesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, utaona Biblia inazungumza maneno haya. Huyu mtu anasema tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, alafu anasema na shetani akatuzuia. Shetani hayuko ndani ya huyo mtu, ila yuko nje. Kazi yake anafanya kazi ya kuzuia, anazuia, anazuia. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, utaona Biblia inazungumza kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa unaofaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Sasa huwezi ukafanya vita na adui shetani kama nguo zako ni chafu, kama maisha yako sio matakatifu. Huwezi kufanya naye vita, huwezi kufanya naye vita kama hujaishi maisha ya utakatifu, kama hujaamua kuokoka, huwezi kufanya naye vita adui shetani. Wanaomfanyia vita adui shetani ni watu ambao wamemkimbia shetani, wakampa Yesu maisha yao, wakaamua kuokoka kwa dhati ya mioyo yao, halafu wakaamua kuishi maisha yenye utakatifu. Hawa watu wanapoamua kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikwambie shetani anakimbia, maana hawajampa ibilisi nafasi. Kwa hiyo kuna vita, na ndio maana ni vizuri ukafahamu jambo hili kwamba shetani hamzuii mtu kuanza jambo, ila huwa shetani anazuia kule kumalizia. Ndio maana watu wengi wanaanzisha mambo, lakini yale mambo yakikaribia kufanikiwa yanavurugika, yanaharibika.
Kwa nini? Huyu mtu hajaijua hii siri kwamba kuna vita, na hiyo vita sasa ili ipiganwe lazima uamue kuokoka, lazima uishi maisha matakatifu, lazima ufike mahali sasa uwe mtu wa kuomba, kumtafuta Mungu. Kanuni hii ya kwanza ukiiacha ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuingia kanuni ya pili, huwezi kuingia kanuni ya tatu. Kanuni ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kanuni ya pili ni kuishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo si ya kujichanganya. Kanuni ya tatu sasa unaweza kuingia kwenye vita maombi. Sasa unapambana kwenye maombi. Huyu Mungu aliye mtakatifu anawasikiliza watu walio safi. Sasa hii vita hii huwezi ukapigana kwenye hii vita. Kama uko hapa unanisikiliza, inawezekana mambo yako hayafiki mwisho. Kuna vita. Nataka nikwambie vita hii usiipeleke kwa waganga wa kienyeji, hawataiweza. Amua kuokoka, amua kuishi maisha ya utakatifu, amua kuomba. Ukifanya haya mambo haya matatu, utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Ngoja nikupeleke kitabu cha Wafalme. Angalia Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 19. Wafalme wa Pili sura ya 19, nisome mstari wa 3. Maneno haya ni muhimu sana. Wafalme wa Pili sura ya 19 na ule mstari wa 3. 19:3, Biblia inasema maneno haya. Niko kwenye hii pointi muhimu sana, shetani anavyofanya vita mwishoni. Mwishoni. Biblia inasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wako tayari, wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Maana yake huyu mama ameachwa miezi yote ile 9, hakuguswa, ila majira ya kujifungua yalipofika hana nguvu za kuwazaa. Shetani anafanya vita mwishoni. Inawezekana mambo yako mengi yameharibikiwa mwishoni. Umefanya mambo yako lakini mwishoni yakaharibika. Shetani alikuwa anakusubiri tu mwishoni. Hapa Biblia inasema siku hii ni siku ya dhiki, siku ya masimango, siku ya aibu, siku ya matukano. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa wale watoto hazipo. Maana yake shetani amemwacha huyu mama mjamzito, mwezi wa kwanza wa ujauzito, mwezi wa pili wala hakushughulika naye, mwezi wa tatu, mwezi wa nne wala hakushughulika naye, mwezi wa tano, wa sita wala hakushughulika naye. Akalenga mwezi ule wa 9 wa kujifungua, akamnyang'anya nguvu yule mama ya kusukuma watoto. Yule mama mjamzito, nguvu za kuzaa mtoto zikakosekana. Ndio tabia anayoifanya shetani. Inawezekana ndugu mtazamaji wangu wa TV hii unanisikiliza hapa, pengine mambo yako yamezuiliwa sana na adui shetani mwishoni. Usikimbilie maombi, usikimbilie kupigana kwanza. Fuata kanuni, amua kuokoka, mpe Yesu maisha yako, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, shughulikia nguo chafu, ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya utakatifu. Tatu, ingia kwenye maombi, shughulikia hii roho inayofanya vita na wewe unapokaribia kupata, shughulika nayo. Sasa watu wanaacha kanuni, hawataki kuokoka, hawataki kuishi maisha ya utakatifu, ila wanataka maombi. Haitawezekana, lazima ufuate kanuni. Kanuni ziko hivyo. Nimekwambia Joshua, shetani akatumia maisha hayo yenye nguo chafu, yaliyowakilisha nguo chafu, maisha mabovu, maisha ya uchafu, akatumia hayo kushindana naye. Lakini kilichomsaidia ikabidi kuvua zile nguo chafu. Kabla hujaenda kwenye maombi, vua nguo hizo chafu. Kubali kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yaliyo safi, maisha ya mtu aliyeokoka. Maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yenye sura ya Yesu Kristo mwenyewe. Huyo mtu hata akiingia kwenye maombi, yale maombi yanakuwa na matokeo. Kwa nini maombi yako hayana matokeo? Inawezekana hujampa Yesu maisha yako. Kwa nini maombi yako hayana matokeo? Inawezekana wewe si safi.
Una uchafu, una nguo chafu kama hizo kwa nazo Joshua. Bwana akusaidie, vua hizo nguo za uchafu, ishi maisha ya utakatifu, ingia kwenye maombi. Kwa hiyo angalia tena nikuonyeshe kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Angalia hapo, nisome mstari wa 12. Ufunuo sura ya 12 mstari huu muhimu sana ambao nakusoma mstari wa 4. Biblia inasema hivi: na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Sikiliza hili. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Sikiliza neno hili. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Maana yake nini? Ili joka mpaka limeshajua na majira ya kujifungua, halijashughulika na wakati ule wa mimba ya miezi miwili, mitatu, mitano, sita. Limeshughulika wakati wa kujifungua. Kumbuka nimekwambia kuna vita vikubwa sana ambavyo shetani wanapigana na mtu mwishoni ili usipate. Anafanya vita hiyo shetani makusudi kabisa ili usifanikiwe. Kuna kitu cha kujifunza hapa muhimu sana. Lile joka linajua mpaka majira ya huyu mwanamke kujifungua. Halina shida na huyu mama, lina shida na kile kitakachozaliwa. Biblia inasema ili azaapo amle mtoto wake. Hashughuliki na huyu mama, anashughulika na kile kitakachozaliwa. Maana yake nini? Moja, shetani anajua majira yako ya baraka, anajua majira ya masika yako. Anachokifanya ni kukuharibia mwishoni. Sasa kama umeokoka, umempa Yesu maisha yako, unaishi maisha ya utakatifu, sasa hapo una ruhusa ya kupambana na adui shetani kwa jina la Yesu Kristo. Aachie baraka zako, aachie kwa jina la Yesu, na utaona mpenyo kwenye maisha yako, na utaona adui shetani akiachia mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kama umeokoka, umeishi maisha ya utakatifu, lakini tatu, sio mpambanaji kwenye ulimwengu wa roho, manake sio muombaji, hapo napo kuna hatari. Utaona mambo yako yanakwenda alafu yanaharibika mwishoni, yanaenda, kumbe adui anayeharibu. Jambo lako linakwenda vizuri alafu linaharibika mwishoni. Jambo lako linakwenda vizuri linaharibika mwishoni. Unabaki kujiuliza, mbona jambo langu limeharibika mwishoni namna hii? Maana yake nini? Maana yake ni hiyo tu, kwamba hukushughulika, hukupambana. Lakini kama hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, usiingie kwenye mapambano haya, maana utakuwa unapoteza muda. Kanuni lazima uokoke. Kimbilie kwa Yesu Kristo, mpe Yesu maisha yako, uishi maisha ya utakatifu. Ingia kwenye mapambano, ingia kwenye uwanja wa vita, anza kuomba, dai haki zako. Lakini pia ikiwa umeokoka, unaishi maisha ya utakatifu, lakini sio mpambanaji, utapigwa sana. Nikupeleke kwenye Biblia mahali fulani hapo, utashangaa sana. Wakati ninapoendelea, nataka nikuonyeshe kitu kingine muhimu sana. Hii ni jambo ambalo natamani niseme na wewe katika hali hii kwa habari ya nafasi. Shetani akipata nafasi, ndugu zangu, huwa anaitumia sana nafasi hiyo. Akipata nafasi, shetani huwa anaitumia sana nafasi hiyo. Ndio maana kitabu cha Efeso, Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Wala usimpe ibilisi nafasi. Sasa angalia, nikuonyeshe kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 2. Hii sasa ni wewe ambaye umeokoka, Unaishi maisha ya utakatifu lakini sio mwombaji. Hatari itakayokukuta ni hii hapa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: napajua ukaapo. Arudia tena. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Sikiliza neno hili. Hawa watu kwanza wamesifiwa, wameambiwa hivi, wameshika sana jina lake, manake hawa watu wameokoka. Lakini pia anasema hawakuikana imani. Hawa watu wameokoka, wanaishi maisha ya matakatifu. Tatizo lao ni moja, hawakuwa wapambanaji kwenye eneo la maombi. Kwa nini? Kuna mahali shetani ameweka kiti. Anasema hivi, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nayo walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Hawa watu wameokoka, wanaishi maisha ya utakatifu, lakini tatu, sio waombaji, sio wapambanaji. Matokeo yake shetani, kwa sababu hakuna moto, maana maombi ni kama moto, jitu lipambanaji, shetani akafaulu kuweka kiti, na kile kiti kilikuwa kina kazi ya kuua. Ila hawa watu ni waaminifu, hawa watu hawajaikana imani, ila kuna kiti. Shetani, Mungu ana kiti chake cha enzi, na katika kiti chake cha enzi kuna malaika walinzi wanaokizunguka kile kiti cha enzi. Wafalme wana viti vyao vya enzi, na katika viti vyao vya enzi kuna majeshi yanazunguka kile kiti kwa ajili ya ulinzi. Tumesoma hapa pia shetani ana kiti chake cha enzi. Shetani akifaulu kuweka kiti chake mahali kwenye maisha ya mtu, utafanikiwa kwenye maeneo mengine, lakini hutafanikiwa kwenye eneo hilo ambalo shetani ameweka kiti chake. Kwingine utaona upenyo, lakini kuna eneo hutaona upenyo. Ili uone upenyo, ingia kwenye maombi ya vita. Usiridhike na hali ulio nayo. Kuna aina za watu wanaridhika na hali walizo nazo, wasema hakuna shida, tutaingia mbinguni kwa dhiki nyingi. Kumbe ni hali ya kuonewa tu na adui shetani, na wala sio wapambanaji kwenye ulimwengu wa roho, sio waombaji. Ameokoka, anaishi maisha ya utakatifu, lakini sio mtu wa maombi. Ukikosa eneo mojawapo katika haya matatu, lazima utashambuliwa sana na adui. Adui atapata upenyo kwenye maisha yako, utashangaa. Adui atakuonea kwenye maisha yako, utashangaa. Sasa akifaulu kuweka kiti chake mahali, hilo eneo hautaweza kuona upenyo, hilo eneo hautaweza kutoka. Utafanikiwa maeneo mengine, hilo eneo hautatoka. Sasa mtu akishagundua hili, anaingia kwenye maombi ya vita. Umeokoka? Sasa umeokoka ndiyo. Unaishi maisha ya utakatifu ndiyo. Sasa ingia kwenye maombi ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa kile kiti cha enzi cha shetani kwenye maisha yako. Ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa kiti cha enzi cha ibilisi kwa watoto wako. Ng'oa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukifanya hivyo ukawa mpambanaji katika viwango hivyo, nataka nikwambie utaona upenyo katika maisha yako. Ila kama hujaokoka, unanisikiliza hapa, hujaokoka, usiingie kwenye maombi haya ya vita, haitakusaidia. Kwanza ni kama unajichongea tu kwa adui. Adui ndio kwanza ataongeza mashambulizi makali kwako, maana huna Yesu Kristo. Lakini ukitaka maombi haya yafae, amua kuokoka, amua kuishi maisha ya utakatifu, halafu ingia kwenye maombi haya kung'oa hicho kiti. Nataka nikwambie hivyo viti vinafanya kazi kwa kiwango cha ajabu sana. Wakati mwingine vinasumbua mpaka maeneo na maeneo na maeneo. Usipokaa vizuri, unaweza ukashangaa eneo lako la uchumi ndio limekamatwa, kumbe ameweka kiti pale. Mimi nilishangaa sana, nilienda kuhubiri mahali fulani. Wakati nahubiri ilikuwa kanisa moja, Nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri. Wakati nahubiri hivyo, mama mmoja alishika akaja akanishika miguu, analia machozi sana. Tena yule mama alikuwa ni mzee wa kanisa kabisa, analia machozi sana, akanishika miguu analia. Fika mahali namwambia nini? Kumbe kwenye familia yao hakuna mtu aliyepita miaka 60. Yaani hayupo aliyepitiliza miaka 60. Ukifika miaka 60 lazima ufe. Kwa hiyo kwenye ule ukoo wanakufa wakiwa na miaka 10, 5, 2, 1, 40, 30, 50. Hayupo aliyefika 61. Yule mama umri wake sasa alikuwa amebakiza miezi miwili afikishe miaka 60. Na kwenye ukoo, historia ya ukoo wao hayupo aliyepita miaka 60. Yule mama badala ya kuvunja hicho kiti cha enzi cha shetani, akayapokea hayo, akaanza kugawa na urithi, akaanza na kuaga, mimi naondoka, hakuna aliyepitaga miaka 60. Sasa nilipoenda kuhubiri pale, yule mama akanielewa, nikaona analia machozi, analia machozi. Nikamwambia ni wakati wa kubomoa, si umeokoka? Unaishi maisha ya utakatifu? Sasa ingia kwenye maombi ya vita, vunja kwa jina la Yesu hicho kiti cha enzi cha shetani, bomoa kinachosababisha usivuke mwaka mwingine, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Yule mama alifanya maombi hayo, na alipoenda nyumbani akawa anafanya maombi hayo. Nataka nikwambie, huu kwake ni mwaka wa 63, anaendelea vizuri na afya njema. Ndio kati ya watu kwenye ukoo ambao wamevuka, ndio watu waliovuka kwenye maisha yake, ndio mama aliyevuka kwenye historia ya ukoo. Nataka niombe na wewe. Kuna kiti cha enzi cha shetani. Hapa tuliposoma hiki kiti kilikuwa kinaua. Kuna mahali fulani pale Arusha nilienda kufanya mkutano, akaokoka bibi mmoja. Yule bibi alipookoka Jumapili kwenye ibada akaja akasema, mchungaji, kwenye ukoo wa mme wangu huwa hawafikishi miaka 45 wanakufa. Kinachoua ni nini? Kuna kiti kiko pale. Huyu mama anasema, mchungaji, mme wangu amefariki akiwa na miaka 45. Angalia sasa, mimi ni mzee, nimezeeka mno. Mtoto wangu amebakiza mwezi mmoja afikishe miaka 45. Ninaona kifo chake. Nikamwambia yule mama, hata kufa kwa jina la Yesu. Maadamu umeamua kuja na huyo mtoto wako, kanuni ni moja. Umeamua kuokoka, ishi maisha ya utakatifu. Tatu, ingia kwenye maombi, utavuka kwa jina la Yesu. Yale maombi ya kubomoa hicho kiti. Kwa hiyo unaweza ukaona si wote wanakufa katika vifo ambavyo wamepangiwa na Mungu. Kuna madhabahu zimepanga, kuna viti vya enzi vimepanga kwamba fulani aishi miaka kadhaa, akifikisha miaka kadhaa kwenye ukoo afe. Lakini nataka nikwambie, unaweza kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kuishi maisha marefu katika jina la Yesu Kristo ukifuata kanuni hizi tatu. Moja, kumpa Yesu maisha yako. Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Pili, kuishi maisha ya utakatifu. Tatu, kuwa mtu mwombaji. Nataka nikwambie, hata kama kuna viti vya enzi vya adui vimetamka kinyume chako, vinakamata maisha, nataka nikwambie kupitia hili jina la Yesu lenye uwezo na nguvu, nataka nikwambie utapenya kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie utapenya katika jina la Yesu. Haijalishi wamepanga vipi. Na mimi nataka nikwambie kuna watu mko hapa mnanisikiliza, inawezekana kabisa kwamba zile madhabahu, vile viti vimesema mwaka huu 2026 ni mwaka wako wa mwisho, hautafika tena mwaka mwingine. Nataka nikwambie, nenda kwenye kanuni tu, amua kuokoka, amua kuishi maisha ya utakatifu. Tatu, amua kuingia kwenye maombi. Maombi huwa yanapasua anga, maombi huwa yanabatilisha mipango mibaya ya adui shetani katika maisha yako. Ukimpa ibilisi nafasi ataitumia, ukimpa Yesu nafasi ataitumia kukusaidia. Amua tu, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Nataka niombe na wewe sasa, ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa maneno haya nimezungumza na wewe. Nimezungumza mbinu anazozitumia shetani kushindana na mtu. Nimezungumza jinsi ambavyo Joshua ambavyo Kupitia maisha yake yaliyokuwa yanawakilisha nguo chafu sana, shetani akapata nafasi ya kushindana naye. Nimezungumza mambo makubwa matatu ya kufanya yatakayokusaidia ili kumshinda adui shetani na kuona maisha yenye ushindi katika maisha yako. Nimekupa mambo matatu. Jambo la kwanza, amua kuokoka. Mpe Yesu maisha yako. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Jambo la pili, amua kuishi maisha ya utakatifu. Acha dhambi. Acha dhambi. Amua kuishi maisha ya utakatifu. Jambo la tatu muhimu sana. Jambo la tatu ni hili: ingia kwenye maombi. Utamwona Mungu anakusaidia. Sasa ikiwa umenisikiliza na haujampa Yesu maisha yako na una kiu ya kuingia kwenye vita hii, kwenye mapambano haya ili Mungu akusaidie, ikiwa umeamua kwa dhati ya moyo wako kuokoka, sasa nataka nikuombee. Rudia nyuma yangu maneno haya. Sema, Ee Yesu Kristo. Rudia tena, sema, Ee Yesu Kristo, nimelisikia neno lako nami nimekubali. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa umefuatisha sala hii kwa moyo, amini kwamba sasa umeokoka. Na kwa sababu hiyo umeokoka, chukua hatua sasa ya kwenda kwenye nyumba ya ibada. Makanisa yetu yametapakaa nchi nzima. Nenda kamwabudu Mungu. Mwambie, nimeenda, nimesikiza neno la Mungu, nimeamua kuokoka. Hiyo ni hatua ambayo Mungu anaitamani sana uifanye kwenye maisha yako. Utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Sasa naenda kukuombea ikiwa ni mgonjwa, ili Yesu akufungue. Kama mahali panapouma unaweza kupagusa, paguse. Na kama huwezi kupagusa, weka mkono kwenye kifua chako. Nami nakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo, naenda kinyume na kila aina ya magonjwa na mateso katika mwili wake. Ninayafukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe adui shetani, achia mkono wako kwa mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia afya yake. Toka, achia mwili wake. Katika jina la Yesu Kristo, ninakusambaratisha adui shetani. Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji katika mwili wako, uwe mzima kwa jina la Yesu. Yesu, mwingine huyu ana mahitaji mbalimbali, naomba umtendee. Adui shetani asipate nafasi. Kwa utukufu wa jina lako Yesu umetenda. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki kwa maneno ya Mungu haya. Nikupe mawasiliano yangu kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Peter Mwinamila, askofu wa jimbo la Tabora Kusini. Niko hapa Tabora mjini, maeneo ya Makokola. Namba yangu ya simu ni 0754 0754 93 74 99. Naomba nirudie, 0754 93 74 99 au 0784 93 74 99. Unaweza kunipigia, tutaomba Mungu pamoja. Mungu atakusaidia. Asante kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Amen.